Yale ya kukimbia kimbia.
Tunaweza kuita huu ndio mpira wa malengo ambao mnauimba baadhi ya wanasimba.
Wewe kwanza umeona Simba wanavyocheza? Wenye pressure ni mashabiki. Wachezaji hawana hata pressure, wame relax kwa sababu wanajua the final destination ni nini. Yaani sisi mashabiki wetu wana pressure kwa sababu gani? Wao wanakubali kuingia kwenye mtego wa wapinzani, au wapinzani wenyewe wanatamani kuwa sehemu yetu, umeelewa? Lakini mimi nakwambia winning team never change, umeelewa? Simba hii hapa kila siku unavyoiombea mabaya inashinda, inashinda. Timu zote leo, baadaye utaona CAF wanatoa kale karipoti kako. Simba to the group stage. Hawatosema Simba amecheza mpira mbovu wala Simba ametoa draw, ila utasikia tu congratulations Simba to group stage. Sisi tunawaambia group stage ndio hii hapa ya klabu bingwa, sio shirikisho, klabu bingwa. Na wao walikuwa wanaona donge, sisi tunastahili kucheza Super Cup. Waje kwa Mkapa, uwanja ule pale unafunguliwa kwa ajili yetu, waje kuona pale huyo Ali tutamfanya nini huyo Ali. Nakwambia mimi hapa, kaa na simu yangu utanipa baada ya mechi ya Al Ahly.
Eh?
Utaki au?
Yaani unajiamini? Kuna namna performance ya leo imeathiriwa na uwanja ambao mmeuchezea?
Siku zote hakuna performance, ile ni mipango yetu. Sisi game plan yetu ilikuwa twende kushinda mechi. Hata mpinzani wetu naye alikuwa anataka kushinda ile mechi. Kwa hiyo sisi game plan yetu tulikuwa tuna plan A na plan B. Plan A ilifeli mapema sana baada ya kufungwa goli la bahati mbaya. Ilibidi timu irelax, tutafute goli la kusawazisha, tupumzike. Kwa sababu malengo yetu sisi tukipata draw ya chini ya goli mbili sisi tunafuzu. Baada ya kupata lile goli moja tukarelax, umeona? Tukarelax tukiwa tuna uhakika kwamba wale hawawezi kupata tena goli la pili. Ndio maana umeona kocha akafanya sabu, kapunguza washambuliaji, kaweka viungo wa kukaba ili sasa tupumzike. Anamaanisha nini? Hawezi kutumia energy kubwa kwa sababu lengo letu lilikuwa kufuzu. Sasa tutumia energy kubwa ya nini? Tuna mechi mbili mfululizo. Tunaenda kucheza Mbeya Alhamisi, Ijumaa tunapumzika, Jumamosi tunasafiri, Jumapili tunaenda kucheza na Singida United. Baada ya hapo tuna almost one week kwa ajili ya kuja kucheza Super Cup. Sio kama wao wanaenda kukaa, wanaenda kuuza mandazi, umeelewa? Sisi tuna malengo, tuna mechi nyingi, tuna FA, tuna nini. Hatuwezi kutumia wachezaji kijingajinga. Si umeona wachezaji hao tunawatumia wanaumia kila siku. Sisi tuna mashindano mengi. Nawaambia hivi, sisi hatuingii kwenye mtego wao. Hao wanaoingia kwenye mtego wa Yanga ni wale ambao walizaliwa baada ya Yanga kufuzu. Umeona? Sisi hapa kila siku tunafuzu Champions League. Tunamwogopa nani? Nchi hii. Nchi hii nani asiyejua Simba? Nani asiyejua Simba? Blaza, eh? Ila nyinyi waandishi, mimi nawaambieni ukweli. Msije kuwa siku nyingine mnahoji machizi. Msitafute followers kwa kuhoji machizi. Sasa hivi watu wameelimika. Wanataka kuangalia watu ambao wana IQ kubwa, wanajua mpira. Unajua sasa hivi mpira umeingiliwa, watu wengi sana wametoka kwenye stress yao huko, wanakimbilia huku kwenye mpira. Huku kuna watu ambao wenyewe wanajua mpira. Mpira siku zote ni matokeo. Kila kitu ni objective kama kocha anavyokuambia. Our objective for today is to go group stage. Yeah, tumefanya objective, tumeenda group stage. Sasa wanataka kuiona Simba mbovu kwenye makundi, wakati tunatafuta zile pointi 9 za kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio atajua yule Robertinho au sio Robertinho. Wanangu, zile 9 za pale kwa Mkapa na zile kama watatuokota, mimi natamani sana kwa sababu wale si wakopotea chini watatuokota.
Zile tisa za pale.
Natamani sana watuokote, tuwaoneshe wale.
Tupange kundi moja aje.
Umeona wale waje wale.
Tunamtaka sisi Yanga.
Nikwambie kitu, siku zote wanaotafuta wanakimbia sana, wale wana haraka, si wanatafuta, si tushapata.
Ukaingia kukubwa huko. Kwa mpira ule asubuhi kwa mpira ule asubuhi.
Wewe umeona ule Clatous anamwambia Sedo, pumzikeni, tushafuzu. Unataka kwenda wapi?
Uwanja tu Yanga wangia uwanja na
Unataka kwenda wapi?
Uwanja hautufai huu.
Pumzikeni. Sisi tuna pressure.
Azam wenyewe, Azam wanashindana na Yanga.
Mimi naambiaje? Anaotaka mpira wa shule si kukimbia kimbia.
Azam wanashindana na Yanga.
Yanga wapo, hamia Yanga.
Azamu aache kutufanyia umafia.
Sisi tuna malengo yetu.
Sisi Azamu sio kutufanyia hivyo.
Sisi tunataka kufuzu, tumeshafuzu.
Wanakaa na uwanja hadi saa 5 Azamu.
Uwanja huko hautufai kabisa.
Nenda kwenye peji ya CAF baadaye, kama utaambiwa wale CAF hawezi kuandika Simba wametoa draw 1-1 lakini wamefuzu, wataandika tu welcome to the group stage Simba Sports Club Tanzania.
Mgumu kweli uwanja. Angalia ile goli lilivyoingia, Alikiba
Sasa hawaandiki hivyo vitu,
Wanawakaribisha.
Mwambie imeisha hiyo.
hawaandiki sio yule alifanyaje, hamna.
Anasema Simba karibu mtaani kwenu.
Brother, shikilia objective siku zote, usitoke nje ya malengo yako.
Makundi sisi mtaani kwetu.
Ndio maana mashabiki wengi wa mpira maskini, kwa sababu hawataki kuishi kwa malengo, hawataki kuishi kwa miemko. Umeona, maisha ni malengo, umeelewa?
Na lazima muone mwenzegele.
Unauaje mbu kwa bunduki?
Wakati kidole kinamtosha.
Ushapata sare kule, una option mbili, ya bila bila au ya 1-1, au ushinde kabisa. Umekuja mechi umecheza, ghafla umefungwa na mpinzani wako la mapema, lazima urelax.
Yeye kapata goli la mapema, lazima utulie. Kwa sababu kaishaharibu mipango yako, lazima utulie.
Timu imeenda half time. Ukitaka kujua yule Robertinho coach, timu ilivyoenda half time ilivyorudi ilikuwa sawa.
Timu imeshambulia imepata goli. Ukitaka kujua sisi tuna wachezaji ambao ni maprofessional, baada ya kupata goli wote wakaambiwa tulieni.
Hatuna haja kuongeza.
Hatuna haja ya kukimbia kimbia, tuna mechi nyingi, hatuna haja ya kuonyesha silaha zetu.
Goli ulitembee.
Saa nyingine Al Ahly wapo hapa wanatuangalia. Sasa kwa nini sisi tuoneshe information yetu yote? Njoo kwa Mkapa, lile dimba likifunguliwa pale 60,000 tumejaa, ndio utatujua sisi Simba nani.
Mwezi wa 10 bado tuna siku 19 tu.
Sasa hivi humu ndani hamna timu ambayo itamfunga Simba, wataisha kupiga kelele tu, oh, wanacheza vibaya, si
Manake leo ishapotea.
Na leo inauma kwa jirani tumeingia
pointi 3. Sisi hapa ndani lengo letu ni pointi ngapi? Iye tumecheza vibaya au tumecheza vizuri. Klabu bingwa tutaangalia lengo ni nini, kumove another stage.
Tukifika kwenye pointi na hivyo hivyo, lengo pointi.
Kama sasa hivi ilikuwa ni kumove another stage, tumesha move. Tutaenda kwenye nani ya mashindano. Kama lengo ni kushinda, watakufa goli 4 pale Al Ahly. Kule tukishinda, si kule tunaenda tunafunga, tufunge 2 1 ngapi? Lengo letu si kuingia nini? Nusu finali ya nini? Ya Super Cup, na ikiwezekana tuchukue lile kombe. Sisi wakubwa, ila tunawaambiaje?
Ndio maana leo inawauma.
Kwenye maisha wakubali kujifunza, waache roho mbaya, ushaelewa, watengeneze takwimu za mchongo, si hatuhangaiki. Na mimi nakwambia hawa washabiki unaona wanahangaika hangaika kusumbua sumbua mahakama sio nini, hao wote wanalipwa, wanapewa hela za kuingia uwanjani. Sisi wenye Simba yetu, sisi wenye Simba yetu tunajua mpira ni nini blaza. Mpira mchezo wa hadharani, ushaelewa. Wewe leo ulikuwa unataka kufuzu, umeona pale tulivyofungwa goli moja, walikuwa wanatamani tupate sare. Hao hao mashabiki wanaosema Robertinho hawachezi mpira, walikuwa wanatamani tupate sare. Tulivyopata sare tukawa tunashambulia, wakatamani tupate goli la pili, wamesahau kama kuna kuvuka. Umeona, tungefungwa goli la pili pale wangelalamika. Oh, bora hata tungetafuta goli, tungelinda lile goli moja. Sasa ukiwauliza mashabiki wa Simba mnataka nini, hata waelewi, maskini ya Mungu. Umeona? Kwa sababu hawajui mpira, wamekuta jezi tu zinauzwa Sunderland, wamevaa wamependeza, wakija nyimbo ya Alikiba ile imewachanganya, mnyama hana mpinzani, basi wanakuja uwanjani nao wanajiita Simba.
Wengine Yanga
Kuwa Simba ni kazi blaza. Unaelewa maana ya Simba? Ukiwa Simba lazima uwe na roho ya kiume. Umemwona Simba anavyokula kitoweo kwa shida. Simba hata siku moja hali kitoweo kwa ndani kirahisi, anakula kitoweo kwa shida kwa sababu anajulikana ni mkali. Na ndio maana hata wapinzani wanaokuja kucheza na Simba wanajipanga kweli kweli blaza. Mimi nakwambia we kama mpira umecheza jaribu hata siku moja. Wewe unaona mimi nina kitambi, mimi nimecheza sana mpira na ujua mpira ulivyo. Sawa.
Bwana, sisi tushukuru sana. Kila la heri kwenye group.
Karibuni tena. Ila nakwambia ni wajini watu ni akili zao, msioji machi.
Hapa tuna safari ya kwenda Mbeya. Ni hatari. Juu moto chini moto. Yani tumemalizana na Tanzania, tumemalizana na Power Dynamo, tunakwenda kukutana na P nyingine huko ya Tanzania Prison. Ni mechi ngumu na yenyewe, lakini mission yetu ni ile ile, alama tatu kila mechi, wala hatucheki na kima, alama tatu kila mechi. Tukimaliza naye huyo tunakwenda Singida na kwenda kumpelekea moto pale pale nyumbani kwao. Tukimalizana sasa na hawa watu wa nyumbani nyumbani hapa, tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya African Football League, ligi yetu sisi peke yetu, Simba Sports Club, ligi ambayo hawachezi watoto watoto, ligi ambayo vijana vijana wale ambao ndo wanabaleghe hawapo kwenye hiyo ligi. Hiyo ligi wanacheza magiant, hiyo ligi wanacheza wakubwa peke yao, ligi ya African Football League, ligi ya matajiri. Yani hiyo ligi.